And welcome back to News Center. Thank you very much for staying with us. Let's continue with our second hour of the show. Hope you're enjoying and you're getting informed. All right, so we will be handling quite a number of stories in this second hour, but we now want to begin in Eldoret. And we understand that IDPs there are demonstrating over compensation. They say they have not been compensated, yet their counterparts in other parts of the country have been. Let's now speak to our reporter, Elvis Kosgei, who's there joining us for more information. Elvis, thank you very much for joining us. So talk to us about these IDPs. Are they integrated IDPs, and what exactly are they saying?
Thank you very much, Betty. They are in studio and they are not integrated IDPs. These are the victims of 2007 post-election violence. And here I'm at Kiambaa in Kapseret constituency. If my cameraman can just zoom to see what is happening here, is that they're holding a peaceful demonstration. What I say, leaders are inciting others from other parts of the country, and they are saying that they don't want to go back to 2007, where if you can see exact this place, we also have a mass grave where the victims or who are in the Kiambaa church were also affected. Remember, that was the KAG church. Maybe let's listen in to what they have to say. Labda ni nini hasa naona mmekuwa na maandamano hapa kuanzia asubuhi?
Tumekuwa na maandamano hapa kwa sababu tunasikia yale yanayoendelea wakati viongozi wetu wanatafuta kura, matamshi yao haituridhishi kwa sababu kuna watu wanaongea kuhusu mashamba na watu ni kununua walinunua, na hakuna mahali popote katika Kenya huwezi kuishi. Kwa hivyo wakati ambapo tunasikia wakiongea kuhusu mashamba ati watu watarudisha mashamba, hayo mambo yanatuhuzunisha sana. Kwa hivyo ndio tunaandamana kwa sababu hapa Kiambaa tuko na amani na hatutaki kuona vita kama yale yalitokea mwaka wa 2007. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu iweze kutushughulikia kwa sababu hatutaki vita tena.
Na tumeona Rais Uhuru Kenyatta vile vile alikuwa katika maeneo ya Kisii ambapo aliweza kupatiana pia hatimiliki ya ardhi. Vile vile watu huku waliweza kushughulikiwa.
Kwa upande wa ardhi, kwa upande ya hati miliki, sisi tuko na hati miliki. Yale ambayo sisi tungeomba ni yale ambayo matamshi yanatamkwa kuhusu ardhi yana haituridhishi, kwa sababu kama yale matamshi ya Kajiado kila mmoja yalituhuzunisha, sababu mambo yalianza namna hiyo hiyo tu na tukaja tukapoteza watu wetu 38 hapa Kiambaa. Na wakati ambapo hizo vidonda vinaguzwa, sisi tunasikia uchungu sana.
Ndio. Vile vile wacha tusikie kutoka kwako.
Nashukuru kwa sababu si ni wana Kenya na Kenya yetu ni moja. Kitu tunahitaji amani. Wapendwa, tunajua kwamba Kenya siasa zitaisha, lakini Kenya itabaki kuwa Kenya. Sisi kama wana Kiambaa, watu wa Uasin Gishu, Kapseret, tunataka amani. Kwa sababu gani? Tuishi pamoja kama jamii moja. Kenya ni jamii moja, sisi ni jamii moja. Wapendwa, tuache siasa ambayo itachafua, itaharibu Kenya. Hatutahama Kenya, tutazidi kuishi Kenya. Nyinyi viongozi wetu nawaomba tafadhalini, ikiwa ni kura unataka, tukikufa nani atakupigia kura? Please, please, uza sera zako za amani ili wale watu ambao wanataka kupigia kura watakupigia kura. What we need, tunahitaji amani peke yake kati ya Kenya yetu. Kenya itabaki ikiwa Kenya na mtabaki nikiwa Kenya na jirani yangu, hatutaachana, tutazidi kuambana chumvi na kuishi pamoja. Tushikamane kama Wakenya na tujenge taifa letu. Asante.
Vile vile niliweza kusikia kwamba ulimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuingilia kati.
Ndio, ningetaka Rais Kenyatta aingilie kati, ni kwa sababu mambo haya yalitokea na hatungetaka tena yatokee. Wakati ule walisema ya kwamba hawakuwa na serikali ambayo imesimama vizuri, lakini kwa wakati huu yeye ako kwa kiketi na ako na mamlaka na ako na uwezo. Kwa hivyo tungemuomba rais wetu, tunakupenda, tunakuunga mkono, usiwashilie maneno yaharibike. Tunakuomba na tunakupenda sana. Thank you.
Labda nimsikie kwa mama mmoja pia.
Mimi ningesema kwa sababu ya mambo yenye tutaki kurudia tena, tunataka amani Kiambaa wetu.
Thank Chairman Francis Ole Kaparo is in Eldoret, where he's meeting elders, and tomorrow he'll also meet candidates and aspirants in Uasin Gishu County. So we'll be keeping an eye of what will be happening in Uasin Gishu County.
Reporting there. So we want to turn our focus again to Murang'a.